Wabunge wa Bunge la Tanzania wametaka sheria itiliwe mkazo dhidi ya mapambano ya mapenzi ya jinsia moja nchini ili kuweza kudhibiti matendo hayo ambayo ni kinyume na miongozo ya dini zote. Mjadala wa ushoga unazidi kuibuka na kushika kasi, ambapo sasa bunge kwa mara nyingine limeibua mjadala huo kwa kutaka serikali ichukue hatua kali, kwani nchi inatakiwa kuonyesha msimamo dhidi ya matukio hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mmoja wa wabunge hao amependekeza sheria ya kunyongwa ikiwezekana itumike kwa yeyote atakayekutwa amejihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Kama swala la mapenzi ya jinsia moja hatutaipigia kelele, sisi wabunge hapa miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo, tunaweza kuja kuwa na viongozi ambao wako kwenye sekta hiyo ya mashoga.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sio wabunge tupo. Si tukubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo haya anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya ya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti.
tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea, kwamba kwa sababu mimi ni mbunge nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri. I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika, hata Biblia inakataa, hata Kurani inakataa. Miaka 30 ijayo nusu ya bunge anaweza kama mashoga amekaa. Haiwezi kuwa na taifa kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunajenga SGR, tunajenga hizo airport. Rais ana invest fedha nyingi kwenye miradi. Tunakuja kuinvest kwa ajili ya kizazi kipi? Leo mimi nina watoto wangu. Watoto wangu nisipowalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuja kuniondokea kwenye mtego. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuanze ultimatum kama nchi ya kwamba taifa letu kwenye swala la malezi ya watoto limebadilika. Lazima tuanze mfumo wa tofauti kuhakikisha kwamba tuna protect kizazi chetu. Tofauti na hapo, kwa sababu ya misaada, kwa sababu tunapewa hela, kwa sababu ya nini, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie kwenye Sodoma na Gomora. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Hivi karibuni waziri wa habari na mawasiliano nchini Tanzania Nape Nnauye alisikika akisema kwamba msimamo wa nchi ni kwamba Tanzania haikubaliani na masuala ya ushoga.
Kuhusu hili jambo la maadili, mwenyekiti, nafikiri sidhani kama sisi wabunge tunapata muda wa kuzunguka zunguka Dar es Salaam tu peke yake. Mimi nilikuwepo wakati ule Makonda anaanza kufanya yale mambo ya kupambana na hao, nachekewa chekewa. Mimi na watoto wawili wa kiume, nikiangalia watoto wangu Museveni alivyoanza kufight jambo hili, nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wabunge. Ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile, akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 100 athibitishe kuingilia anus penetration. Haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Ugaidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo alafu ushoga ukaisha.
Naomba tu niseme kwamba tuna kila sababu sisi kama wabunge kuhakikisha kwamba tunaleta sheria iwe ya mkazo hapa bungeni. Itengenezwe sheria na sisi tuipitishe kama bunge ili kuweka utaratibu mzuri ambao utawafanya wale wanaoshughulika na mambo haya waweze kubanwa kwa namna moja nyingine.
Asia Gamba, Mwanzo TV.